I say, kwanza niwape pongezi sana watu wote ambao mnaofuatilia chaneli yetu hii ya Makala Simulizi. Nawapa hongera sana kwa wote ambao mnafuatilia simulizi zetu mwanzo hadi mwisho, na pia mmesubscribe katika chaneli yetu hii ya Makala Simulizi. Kwa kweli mimi nawapongeza na Mungu awabariki sana. Kama lakini wewe bado hujabonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii, basi fanya hivyo na Mungu atakubariki sana, kwa sababu utaendelea kuwa mwanafamilia katika chaneli yetu hii na tutaendelea kupeana simulizi kila wakati. Bwana, karibu sana katika simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Binti Pinka katika sehemu yake ya 4. Na katika sehemu hii tunaendelea kuanzia pale mahali ambapo tulipoishia. Karibu twende sambamba. Basi bwana, mpaka kufikia pale niliona ni kama nimeweza kumuwini kabisa Patrick. Niliona kabisa kwamba hapa leo Patrick nimemkamata, kwa sababu mara nyingi amekuwa akijifanya anaweza sana kukwepa mitego ambayo niliyokuwa naitega. Najua ni kama mhalifu vile, nilikuwa namuona kama mhalifu fulani hivi ambaye aliyekuwa anajaribu kuikwepa mikono ya polisi, lakini hatimaye akanasa. Mambo yote yalikuwa yametokea siku ile niliona kwangu kama fursa. Kuumwa kwa yule mwenzetu ambaye aliyefanya kwamba mpaka Vai aweze kukaa kule shuleni siku ile, niliona ni fursa vile vile. Kitendo cha Vai kusema kwamba anahitaji akae shuleni ili amkie shuleni siku ile kule hosteli, ilikuwa kwangu ni fursa nyingine pia. Kitendo kile cha wale kaka kusema kwamba wameona mchawi sijui jini, ilikuwa kwangu ni fursa. Nilifurahi sana mpaka wale mambo walivyokuwa wanabweka, nikasema safi kabisa, kwa sababu nilifanikiwa kutumia ile fursa kama njia ya kunifanya mimi niweze kubaki na Patrick. Usiku bwana, tulifanikiwa kufanya mambo ambayo yaliyostahili kufanywa. Ilikuwa ni jambo ambalo nililofurahi sana. Asubuhi na mapema pale Patrick aliondoka akaenda zake nyumbani kwao ili aweze kujiandaa aweze kuingia shuleni. Mimi pale siku ile nilikuwa niko peke yangu asubuhi hiyo nilipoamka. Sasa wakati niko pale, sababu Patrick ametoka pale kama saa 12 kasoro akaondoka. Nikasema hapa nijiandae haraka haraka saa 12 na mimi niweze kuingia zangu shuleni. Sasa sijui alikuwaje, nashangaa wakati ndo Patrick ametoka ana kama dakika 3 hivi toka toke pale. Nikashangaa nani huyu hapa naye anaingia. Vai anaingia na yeye. Sasa Mungu wangu. Nikamwambia Vai, wewe si ulisema kwamba unataka uamkie shuleni? Akasema nilisahau kuna vitu tu nimeamua nirudi huku, nilikuwa nimesahau kufuli zangu huku, nimekaa na kufuli, siwezi kurudia kufuli mimi. Hata kama nimeifua lakini siwezi kuirudia. Nimeona nirudi tu huku. Kwanza ndo vizuri nimefanya mazoezi na hizi baridi ya asubuhi, si unaona? Wakati anaongea hivyo ni kama alikuwa yuko serious sana, kuna kitu alikuwa anasikilizia. Anaangalia huku na kule, afu anaangalia pale kwenye kitanda. Mwisho akaniambia, wewe mbona hapa ndani pako hivi? Nikamwambia pakoje? Sasa pananukia dhambi dhambi tu, yani pamekaa kidhambi dhambi sana hapa. Ulikuwa na nani hapa ndani? Nikamwambia mbona nilikuwa mwenyewe. Wewe tayari wewe ushatenda dhambi wewe. Basi mimi pale nikacheka nikamwambia hamna. Akaniambia ushatenda dhambi, nishasikia harufu harufu hapa ndani pako kidhambi dhambi sana. Nikamwambia kwenda zaka. Akaniambia tena sasa ufue mishuka yako hiyo hapo, nisije nikaja mimi ndo nikaanza kuzifua mimi kaka. Yaani uweze kufurahia vitu vyako afu mimi dhambi zako nitwike msalabako mimi. Basi tukacheka pale, nikamwambia Vai acha bana. Akaniambia mimi sina nani pale. Vai akawahi akaanza kuingia bafuni, akaoga haraka haraka pale. Akarani, nikamwambia bana, yani wewe umetoka huko umekuja alafu umeoga, mimi bado.
Nisubiri bwana. Akaniambia wewe labda una ratiba ya kuchelewa leo. Nikamwambia hapana. Basi nikachukua zangu mswaki nikaenda bafuni haraka haraka. Nikarudi pale nikavaa huyo, mimi na Vai tukawa tunaelekea shuleni. Sikutaka kumueleza kabisa Vai kwamba nilikuwa niko na Patrick. Sikutaka kumueleza kabisa. Sikutaka kumwambia, nilisema hapana. Kwa nini? Niliogopa kwamba ataniona kwamba mimi namna gani vipi. Nikasema lakini ipo siku nitamwambia, lakini sasa hivi hapana. Basi bwana, mimi tukaenda zetu shuleni. Sasa jambo ambalo lililoniuma, ile naingia shuleni hivi, hata dakika ngapi hazijaisha, nikashangaa Patrick huyu hapa naye anaingia. Wewe, namsalimia Patrick, ameniangalia tu hataki kunitikia. Nikasema ya Mungu wangu we, nimedharauliwa jamani. Patrick, mambo? Ah, poa poa, lakini una shobo sana. Aliniambia hivyo. Wewe. Nikasema ina maana huyu kaka nimemtega, ameingia kwenye 18 zangu, amefanya tukio ambalo lililopaswa lifanyike, alafu sasa hivi ananichukulia poa, ananidharau kiasi hichi kweli? Yaani anaamua kunidharau kweli mimi? Ah, sasa nilijisikia vibaya. Sasa alichokifanya ili azidi kuniumiza zaidi, akaenda akachukua dada mmoja hivi. Yule dada alikuwa mpole sana pale shuleni. Akamwambia, bana, twende tukasome wote. Akaenda akamchukua yule dada, wakaenda wakakaa naye kwenye pembe ya darasa hivi, akawa anamkatia mapindi pale. Mimi niko mbele pale, mimi moyo wangu uliuma. Jamani, niliumia. Niliumia. Alafu kilikuwa sasa ni kipindi cha chemistry ambacho tulikuwa tunasoma wale na watu wa PCB, yule kaka alikuwa anasoma PCB. Sasa kwenye kipindi cha chemistry tulikuwa tuna share darasa, na kipindi cha biology tulikuwa tuna share pia darasa. Tulikuwa tunachanganywa tunasoma wote kwa pamoja. Nikakaa nikasema Mungu wangu, hivi ni ameamua kunifanyia hivi nini? Kwa nini ananifanyia hivi? Nikaangalia nikasema hapana, nilishindwa kusema kweli kukaa pale. Mwalimu tu alivyokuwa alipoingia pale, alipotoka tu na mimi nikatoka. Sikutaka kuendelea kusubiri pale, kusomea pale, kwa sababu kulikuwa mna kipindi kinachofuata. Kwa hiyo tungeweza kuendelea kusoma pale, nikasema mimi siwezi kusomea hapa. Roho inaniuma jinsi ambavyo Patrick yuko na yule dada pale nyuma wanasoma, I say. Alafu nikikumbuka asubuhi amegoma kuniitikia salamu yangu, na nilipomsalimia tena akaniitikia kwa kuniambia pia nina shobo. Nikasema sawa, lakini hilo linaniuma mwenyewe. Yaani usiku mzima tulikuwa na yeye, alafu asubuhi ananifanyia hivi. Niliona ni dharau kubwa sana kwangu. Nilitoka zangu mimi pale nikaenda kwa darasa letu la CBG. Kaenda zangu kupumzika kule. Kichwa hapo kinaniuma, mawazo mengi, namwaza Patrick. Katulia. Baadaye mida ya jioni hivi nikamfuata Patrick. Nikamwambia Patrick, leo hatusomi. Akaniambia, hamna sababu ya kuendelea kusoma na wewe. Sioni umuhimu wake. Wewe endelea, jifuate kivyako vyako na mimi kivyangu vyangu. Nikamwambia wewe, kwani nimekufanya nini? Bana hivyo hivyo bana, hebu acha shobo bwana. Mbona unapenda shobo sana na wanaume? Bana, wanawake mnaniboaga sana. Wewe, hivi Patrick alivyo mzuri akikwambia hivyo, unajua hata kama ungekuwa wewe ungewehuka. Niliumia. Nikasema basi poa, hamna shida, nitaangalia namna mpaka nimnase tena. Nikaa sasa sometimes nakuwa niko busy sana, kichwa kinaniuma tu, naumia. Siku ile ikapita, kesho yake, kesho kutwa yake. Sasa baadaye ile kesho kutwa ilipofika, sijui Vai alijuaje, akaniambia wewe, mbona wewe na Patrick kama hamko sawa, umemfanyaje? Nikamwambia mwenzako sijui, mimi sijamfanya kitu. Sasa mbona hataki tena kutuita tusome? Nikienda hata mimi anasema hataki kuendelea kusoma na sisi, kwani umemfanyaje? Nikamwambia mwenzako mimi sijamfanya kitu. We niambie.
Au amekutongoza umekataa? Nikamwambia hapana, hajanitongoza nikakataa. Tabia zako wewe. Lakini hapana, kwanza wewe ninavyokujua Patrick hawezi kukutongoza ukakataa wewe. Basi nikacheka pale, nikawa nacheka kiunafiki nafiki pale. Akaniambia wewe ngoja tu, lakini nitajitahidi niweze kuwarudisha tuweze kukaa pamoja, kwa sababu mkiwa mko kwenye hali ya kutokuelewana hivi hatuwezi kusoma, na unajua jinsi ambavyo Patrick anavyotusaidia. Nikamwambia basi sawa, jaribu. Vai akaanza sasa kwenda kubembeleza bembeleza pale. Akaanza kubembeleza huku na kule, anaongea, anambembeleza Patrick. Basi mwisho wa siku Patrick akasema basi sawa. Akaulizwa kwani amekufanyaje? Akasema tuachane naye, ili mradi nishakwambia imeisha, imeisha, mje baadaye tusome. Basi ndo tukaanza tena kusoma tena na Patrick. Na yule dada ambaye alikuwa anamuita wasome naye akawa amemsitisha, akamwambia kwamba asiendelee kuja. Akasema okay, hapa sasa vizuri. Tulikuwa tunaendelea kusoma soma na yeye. Siku moja nakumbuka tulikuwa tuna sasa ilikuwa ni kipindi ambapo tushazoeana sasa, na ule ukaribu wetu wa kufanyana mambo ya watu wazima ulikuwa tayari umerudi kama kawaida. Kwa mifumo gani? Mifumo ile ile ya kujiiba. Kuna wakati nilikuwa naenda nyumbani kwao kwa siri, na yeye kuna muda ambapo kama Vai akitokea kwamba ana dharura ameondoka hayupo, ukiendi labda Violet amesema kwamba kuna sehemu anaenda, ameenda labda kutoka na saa Pacome, basi Patrick alikuwa anakuja pale nyumbani. Basi bwana, siku moja nakumbuka nilikuwa nimeenda kulala kwao nyumbani kwao. Patrick alikuwa anakaa na mama yake. Pale kwao walikuwa ni watu wenye life fulani hivi, maisha maisha hivi, mazuri mazuri hivi. Sio wale watu unani sana, walikuwa na nyumba yao nzuri tu. Alikuwa anakaa kwenye chumba chake cha nje. Tulipofika pale, kwanza akanificha kutaka tupite upande ambapo mama yake angeweza kumuona. Alikuwa anakaa na mama yake peke yake. Tukazunguka, tukaingia kwenye chumba chake. Akaniambia, Pinka, ninajua unaweza usifahamu sana ukajiuliza kwamba ni kwa nini nilikuwa nakuchunia na kadhalika na mambo kama yale. Ukweli ni kwamba mimi nilishaumizwa sana na masuala ya mahusiano hapo nyuma. Kitu ambacho kilichonifanya mimi nisipende sana hayo mambo. Nilikuwa nafahamu toka mwanzo kwamba unanipenda, lakini nilikuwa naogopa sana kwa sababu tayari nilikuwa na madhara makubwa sana yanayotokana na mapenzi hapo kabla. Kwa hivyo ndio maana nilikuwa niko mbali na wewe. Hapa tulipo, kama unavyofahamu, hapa ndo nyumbani kwetu. Mama yangu hapaswi kujua chochote kuhusiana na mahusiano yangu mimi na wewe, kwa sababu mama alinikanya pakubwa sana kutokana na matendo ambayo yaliyokuwa yamenikuta hapo nyuma. Nikamwambia matendo gani? Akaniambia, Pinka, kipindi mimi niko form 4 nilikuwa napendana sana na mwanadada mmoja ambaye alikuwa yuko form 6, wamemaliza pale. Nikamwambia ukiwa form 4 mdada ambaye yuko form 6? Akaniambia yeye. Nikamwambia yani ilikuwaje mpaka ukawa unachukua dada watu wazima hivi? Akaniambia yule dada ni alinipenda yeye na mimi nikampenda sana. Kwa hiyo tulivyopendana nikajikuta kwamba nimeingia sehemu ambayo Mwalimu Bernard naye alikuwa anapenda sana. Sasa yule dada tulivyokuwa tunapendana, alafu na Mwalimu Bernard akawa ananipenda, anampenda sana yule dada. Mwalimu Bernard akawa ana mara kwa mara ananipa vitisho, ananiambia kwamba niachane na yeye. Lakini yule dada bwana alikuwa ni mzuri na hata mtaani watu wengi walikuwa wanampenda sana. Lina Huyu msichana ambaye niliyekuwa nampenda alikuwa anaitwa Lina. Lina bwana alinifanya mimi kwanza nikutane na matatizo mara mbili mbili. Siku moja nakumbuka nilikuwa hapa nyumbani, niko form 4, niko ndani hapa najisomea. Kidogo nikasikia watu watatu ambao walikuwa wamekuja wakagonga mlango upande huo wa mama huko. Mama yangu akatoka akaanza kuwasikiliza. Watu wale nilikuwa siwafahamu kwa maana ya majina, lakini ni watu ambao nilishawahi kuwaona huku mitaani. Wakamwambia mama, tunaamini kwamba wewe ndo mama yake Patrick. Mama akamwambia ndio. Wakamwambia wale vijana, wakamwambia mama, tunakuelekeza kwamba umkanye Patrick sana kuhusiana na njia zake. Mwambie Patrick ashike masuala ya masomo, aachane na wake za watu. Ukimwambia tu hivyo ataelewa. Mama akauliza, wake za watu? Patrick anatoka na wake za watu? Wale watu waliokuja pale nyumbani wakamwambia mama, mchumba wa mtu ni sawa na mke wa mtu. Patrick anaingilia uchumba wa mtu. Sasa sisi mama tumekuja hapa, tuko watatu hivi, tumekuja kukuambia ili uweze kuongea na Patrick aweze kuachana na huyo, na anamjua vizuri. Ukimtajia Lina anaelewa kila kitu. Haya ndio, huu ndio ujumbe ambao tumeuleta. Baada ya hapo mama, tunaomba tusije tukalaumiwa, tusije tukalaumiwa chochote. Mama akawauliza, ni nani ambaye kati yenu hapo ndo mwenye huyo mchumba ambaye anaitwa Lina? Wale vijana wakamwambia mama, ujumbe tuliouleta hapa sio kutangaza mchumba wa Lina, tumekuja kukueleza kuhusu mwanao ili kusudi tusije tukalaumiana hapo baadaye. Tunaondoka. Wale vijana bana wakaondoka. Walipoondoka, mama yangu aliingiwa na hofu sana, akatoka huko na kuja huku chumbani kuanza kunigongea. Bahati nzuri na mimi nilikuwa nimetoka nimesikiliza, kwa hiyo alivyoondoka mimi nikakimbia nikarudi chumbani kwangu hapa. Nilipotulia hapa hapo, nakumbuka ulikuwa ni mwezi wa pili tu, form 4 mwanzoni kabisa. Mama akaja pale akaanza kuniuliza maswali kuhusiana na wale vijana waliokuja. Nikamwambia mama, mimi sijatoka na mtu, na huyo mtu anayemzungumzia ni mwanafunzi tu ambaye huwa ananisaidia, yeye yuko form 6, huwa ananisaidia kwenye masuala ya masomo. Mama yangu alifoka sana. Mama yangu alinifokea sana. Sasa katika mazingira yale ambayo mama alikuwa ananifokea, nilijikuta kwamba mimi naingiwa na aibu sana. Lakini nilimbembeleza mama akanielewa, akaniambia kwamba kama nasingiziwa sawa, Mungu ataniepusha, lakini kama sisingiziwi nitaumbuka, kwa sababu wale vijana wanaonyesha wana hasira na mimi. Nikamwambia mama sawa. Kiukweli mimi sikuweza kuachana na yule sister kwa sababu alikuwa ananipenda sana, hata nilipojaribu kumkwepa. Lakini kiukweli niseme tu tulikuwa tunapendana, japo kwa yeye alikuwa amependa zaidi. Bana Pinka, kitu kilichofuata pale ni kwamba siku moja Mwalimu Bernard alikuja akanieleza kwamba tabia yako hiyo ya kujifanya kwamba unaweza kutoka na dada zako, unaacha kukaa ukasoma, unajifanya unajua kwamba kupendana sana na watu wazima itakugharimu. Teacher Bernard akaniambia nitahakikisha kwamba wewe unaondoka hapa shuleni. Muache Lina, achana naye, usimfuatilie wewe dogo. Nitahakikisha kwamba haumalizi shule. Kuwa makini. Kuwa makini. Hili ni onyo la mwisho. Pamoja na Mwalimu Bernard kuniambia hivyo, lakini bado mimi sikuweza kuachana na Lina kwa sababu tulikuwa tunapendana. Siku moja nakumbuka nilikuwa niko zangu darasani. Baada ya hapo Watu wakawa wametoka wote. Yule mwalimu nilipokuwa kwanza niko pale darasani usiku nikiwa najisomea pale, mimi nilikuwa nasoma mpaka nichelewe niondoke. Pale pale akaingia, nikashangaa Lina akiwa anaingia pale. Alipoingia tukawa tuko mimi na yeye tu kule nyuma kwenye kona kwenye darasa. Alipokuwa pale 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 tukawa sasa tunashikana shikana pale. Nilishangaa mwalimu Bernard akitokea pale pale na kutushika wote wawili, kutuambia kwamba tulikuwa tunafanya mapenzi darasani. Aliongea sana, aliongea tukiwa wawili pale, akaongea akasema sasa hapa ni moja kwa moja. Ni moja kwa moja wapi? Ni moja kwa moja nawapeleka nani? Nawapeleka kule ofisini alafu muweze kufukuzwa shule. Tulimbembeleza sana ili aweze kutuacha. Alimwambia Lina aweze kuondoka. Lina yeye aliondoka akabaki na mimi pale, akaniambia dogo, hii kwa sababu nimekukuta mwenyewe, nitahakikisha kwamba wewe unapotea au wape kutokuwa na yeye. Wape kutokuwa na yeye. Nikamwambia mimi mbona siko naye. Tuliongea pale, akawa ameniambia hili ni onyo la mwisho. Siku moja bwana, mimi nilikuwa nimetoka kumfuata rafiki yangu kule bwenini. Ilikuwa nayo ni usiku huu kwa sababu nilikuwa napenda nisome nikija nyumbani huku nalala. Sasa nilivyofika bwenini, kukawa watu wote wako prepo. Rafiki yangu naye hakuwepo. Mimi nikaingia zangu pale. Nilipoingia nilishangaa hapo hapo bweni likifungwa, alafu kukawashwa moto, godoro moja likawa linaanza kuungua pale. Yule mwalimu Bernard ndiye niliyemuona pale, akatoka akafunga mlango kwa nje. Nikaanza kupiga kelele pale, moto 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 moto. Kwa hiyo nikaja, watu wakaja pale spidi kufungua ule mlango kuangalia pale. Wakanitoa pale, mimi nikatolewa pale huku moto ukiwa unaendelea kuwaka. Mwalimu Bernard pale pale naye akatokea. Tukafika kule bwenini nani hostafu, tukaongea ongea, muda ule ulikuwa ni usiku. Moja kwa moja nikakabidhiwa kwa mlinzi, nikaambiwa kwamba kesi yangu itaongelewa asubuhi. Headmaster naye alikuwa ameshaambiwa kila kitu kwa njia ya simu, na hatimaye asubuhi ilipofika mimi nikaambiwa kwamba nilikuwa nimenuia kuchoma mabweni. Sasa mimi nilishindwa kujitetea kwa sababu kila nilipojitetea waliniambia kwamba nilifuata nini kule, na wakati mimi sikai hostel. Sikai huko kwenye mabweni, nilifuata nini? Nilienda kuchoma bweni. Basi bwana, mimi pale niliandikiwa kwamba mimi nafukuzwa shule moja kwa moja. Nilijua kabisa kwamba ni mtindo wa mwalimu, ni kile kile kitu ambacho mwalimu Bernard alisema, kwa sababu nilikuwa sijui kwamba moto umetoka wapi, lakini nakumbuka nilimuona mwalimu Bernard akitoka pale muda ule. Baada ya pale ndipo nikaona moto ukiwa unawaka kwenye godoro moja hapo pale. Nililia baada ya kuambiwa kwamba mimi siwezi kuendelea na shule. Na kipindi hicho sasa ndio ilikuwa inakaribia mwezi ambao Lina walikuwa wanamaliza shule. Ile hali iliniumiza mimi pamoja na mama yangu hapa nyumbani sana. Nilimweleza hali halisi mama yangu kwamba mimi sijafanya vile, lakini ni mwalimu ambaye aliamua kufanya hivyo. Nilipomtajia tu jina Lina kwamba huyo mwanamke anayesababisha hivyo ni Lina, mama alikumbuka kwamba ni huyu huyu ambaye juzi kati nilikanywa kupitia yeye. Kwa hiyo mama alinikanya sana kujihusisha na masuala ya mapenzi, kwa sababu mama alitumia muda mrefu sana kubembeleza ili niweze kurudishwa shuleni angalau niwe nafanya mitihani. Mama alikubaliwa pale, nikawa nikafanya mtihani wa moko. Baadaye mimi nikaambiwa siruhusiwi kukanyaga shuleni mpaka NECTA. Kiukweli nilikuwa mimi nasoma matuisheni tu. Ndo hapo hapo sasa nikaja nikasoma pia nikafanikiwa kujifika pale kufanya mtihani nikatoboa vizuri. Kwa hiyo kitendo hicho kimenifanya mamangu anikanye sana hata niingie katika mahusiano. Kwa hivyo hata tulipo hapa kuwa makini sana, mamangu hapaswi kujua chochote. Simulizi ile ambayo walionipa Patrick Ilinifanya niwaze sana. Nikasema du, kumbe Patrick alianza kupendwa kitambo sana, sio mimi tu. Kwa hiyo Patrick akawa anamalizia akiniambia hilo ndilo sababu iliyonifanya mimi niogope sana wanawake. Hasa wanawake wazuri wazuri nyinyi mimi nawaogopa, sababu ninajua madhara yake. Nikamwambia pole sana. Akaniambia sawa, lakini tuwe makini hapa ndani. Sawa sawa. Basi bana, siku hiyo tulikaa pale ndani tukapeana dozi zetu makini. Nikawa ninachukua ninaubugia mhogo ule wa moto sana. Kwa ule mhogo unaenda unachoma mazingira ya kipochi changu cha manyoya, unauchoma vizuri kweli kweli. Mhogo ulikuwa unachemka wa moto sana. Nikawa nafurahi sana kupokea mhogo wa Patrick. Sasa kutokana na mechi ambayo iliyokuwa ni nzito sana usiku huo, tulijikuta tukiwa tumechoka sana asubuhi. Mama yake akaja huko na kugonga mlango. Wewe Patrick, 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 wewe Patrick, Patrick. Pale tukastuka kwamba mama yake huyu. Wewe fungua hebu mlango. Mama shikamoo. Wewe unalalaje mpaka sasa hivi? Leo ni huendi shule leo? Patrick akamwambia naenda mama, sema tu nimepitiwa hapa hivi hapa nilisoma sana nikawa nimechelewa kulala. Hebu fungua mlango. Fungua hebu kwanza. Pale Mungu wangu nikasema ehe. Sasa Patrick kutokana kwamba alikuwa anamuogopa mama yake, akasema sasa we ngoja. Pale ndani kwake kulikuwa na kabati hivi, akaivuta kidogo hivi taratibu, ilikuwa sio kubwa sana, ilikuwa iko nyuma ya mlango. Akaniambia nitulie pale. Afu akaenda akafungua mlango. Ule mlango ukifunguka ulikuwa unaziba sehemu nusu ya ile kikabati kilichokuwa pale. Nikawa nimejificha pale. Mama yake Patrick akawa anaangalia pale. Akasema humu ndani uko mwenyewe kweli? Patrick akamwambia nilikuwa mwenyewe mama, nitakuwa na nani? Si ningemkueleza kama kuna rafiki yangu amekuja tusome wote. Ah, mbona sipaelewi elewi Patrick, usije ukaniletea matatizo tena hapa. Umefanikiwa kwenda tena advance, uanze kuleta matatizo hapa. Akaangalia angalia pale mama yake Patrick, mimi pale naogopa. Nasema ya Mungu wangu, kama nikishikwa hapa ndani, hili jambo linaweza likafika shuleni hili na ikawa noma sana. Nikatulia zangu pale. Bahati nzuri mama yake Patrick akatoka, hakuniona. Mimi pale nikatoka nikapewa nguo zangu mimi huyo. Nikaenda zangu magetoni kwangu ili kusudi nijiandae niweze kwenda shule. Na ukweli tulikuwa tumechelewa. Mimi nikajiandaa pale kwenda shule, tukawa sasa tumechelewa. Patrick amefika tu kule ndo na mimi nakuja huko nyuma. Sasa kuna mwalimu mmoja ambaye yule mwalimu alikuwa ananipenda sana. Yeye alikuwa ananipenda kiukweli sana, japokuwa mimi sikuwahi kumuelewa. Huyo mwalimu alikuwa anaitwa Magembe. Akawa anamuuliza maswali pale Patrick. Wakati anamuuliza pale katika kwenye geti la shule, ndo hapo hapo na mimi nikawa nafika pale. Akasema, haya ndo mambo nilikuwa nayataka haya. Kwa hiyo wewe Patrick ulikuwa uko na huyu Pinka, si ndivyo? Patrick akasema, mwalimu, mambo gani hayo unaniuliza? Ha, unaleta kiburi? Mambo gani? Si mlikuwa mmelala wote ndio maana mmechelewa kufika wote, mnakuja pamoja hapa. Sasa unajua huyu mwalimu Magembe alikuwa ananitaka kila siku. Alafu alikuwa na kiburi sana na Patrick kwa sababu alikuwa anajua, alikuwa ashahisi kwamba mimi na Patrick tunatoka kimapenzi. Kwa hiyo akawa anamgombeza gombeza sana Patrick mara kwa mara. Anamgombeza Patrick mara kwa mara, anamwambia alafu hizi tabia zako za kuacha masomo, unakumbuka kwamba wewe ulisababisha mwalimu yule akahamishwa shule, mwalimu Bernard akahama shule kwa sababu yako. Alafu unakumbuka tu shule pamoja. Kwa nini mnalala pamoja nyinyi? Nyinyi si mnajua ni wanafunzi nyinyi? Yaani leo, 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 leo ni leo na nyinyi lazima mfukuzwe shule.
Patrick akawa ananiangalia kwa jicho gumu hivi, anamwangalia mwalimu, haongei. Haongei kitu chochote. Unaleta kiburi. Unaleta kiburi wewe. Wewe Patrick wewe. Unaleta kiburi. Wewe ngoja. Mwalimu Magembe amefura hapo. Akaongea ongea pale, kisha akamwambia nani Patrick, asimama juu. Patrick akasimama, akamwambia nenda darasani na wewe simama. Nikasimama. Akamwambia sasa Patrick alipoambiwa vile akawa hataki kuondoka kuniacha pale kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba Mwalimu Magembe ananitaka. Patrick akaniangalia kwa jicho fulani hivi. Ni jicho fulani hivi. Tukawa tumeangaliana kidogo, mwalimu alipogeukia tu kidogo hivi, Patrick akaninyoshea kidole akiniambia wewe. Najua tu ni kwamba alikuwa ananionya kwamba niweze kuwa makini sana na yule mwalimu. Basi mimi nikaondoka zangu pale. Nani Patrick akaondoka pale, mimi nikawa nimebaki na mwalimu pale. Akaniambia, unajifanya kwamba mimi nikikutongoza hutaki, alafu unatoka na Patrick, si ndivyo? Unajifanya unajua sana, unampenda sana Patrick, eh? Sasa nitakuonyesha Patrick hataendelea kuwepo hapa shuleni. Nikamwambia mwalimu, kwani mimi ni nani nikakwambia kwamba mimi natoka na Patrick? Unanifanya kwamba mimi ni mtoto mdogo sijui. Nikiangalia tu mimi najua kwamba nyinyi mnatoka kimapenzi. Kwa hiyo wewe hunitaki mimi, lakini unaona ni furaha sana unatoka na watu ambao hawajielewi elewi. Sasa machali kama watakusaidia nini? Machali kama unaacha kutoka na watu wazima, watu tuna kazi zetu na mwalimu, mimi sijawahi kutoka na yeye mbona, lakini unakuwa hivi, lakini mwalimu Magembe. Aha, we sawa, utamponza mwenzako. Hamna shida. Ngoja nitakuonyesha, nenda kule. Utaona sasa. Nikaona tena hapa jamani, nakwenda kumsababishia matatizo tena. Matatizo yale yale ambayo aliyokuwa amenieleza, naona kabisa naenda kumsababishia tena Patrick. Nikasema sijui nimwache, lakini sasa namwachaje Patrick? Patrick yuko moyoni hapo. Unajua amenifanya nimesahau akina Pius huko mtaani akina nani, yani moyo wangu umekomaa na Patrick mpaka sio poa. Namwachaje? Basi bana, tukaenda zetu tukaingia, nikaingia zangu darasani, ratiba zikaendelea kama kawaida. Vipindi vyote hivyo mimi pamoja na Patrick tunafanya kama siri. Alafu rafiki yangu yeye Vai na yeye namficha tu. Yeye namficha, lakini namdanganya tu kwamba nimefanya na mtu fulani, namtajia watu wengine ambao hata sio wa pale shuleni. Sababu ananijua kwamba siwezi kuishi bila kufanya. Kwa hiyo nikawa namdanganya tu nimefanya mara hivi, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa nafanya na Patrick ila sikutaka ajue. Basi bwana, yeye akawa anaendelea na mwalimu wake Pacome. Si kwa nini alikuwa anamuita Pacome. Kwa hiyo ndo akawa anaendelea yeye na maisha yake. Yeye na maisha yake na Pacome. Mimi sasa ni nani? Mimi ni Patrick wangu. Bwana wewe. Maisha bwana mtaficha we, lakini mwisho wa siku kuna siku tu jambo litakuja kuwa jambo tu. Jambo lazima liwe jambo. Kumbe bwana Mwalimu Magembe alikuwa ni amenuia kwamba lazima afanye jambo zito sana. Mwalimu Magembe alikuwa anakaa pale pale kwenye kota za shuleni pale. Pale pale kwenye kota zile za shule, ila ni kwamba nyumba aliyokuwa anakaa ilikuwa iko pembeni kidogo, pembeni kule mahali ambapo ni mbali kidogo na maeneo ya madarasa nini, ilikuwa iko pembeni kidogo. Mbali mbali, sio zile nyumba za mwanzo. Siku hiyo, siku moja bwana akaniambia, akaniita, nikafika pale. Akaniambia, chukua hivi vitu, peleka wapi? Peleka nyumbani, afu kuna kazi nataka nikuombe unisaidie. Sasa kwa sababu yeye ni mwalimu, sikuona shida. Akaniambia, fika pale utamkuta kuna dada yangu yuko pale, tunakaa naye, hivi vitu tutamkabidhi. Kama hayupo basi angalia ule mlango wa chumbani pale, wewe usukume, ingiza hivyo vitu, Viweke juu ya kitanda tu au viweke kwenye meza ile pale. Ukimaliza pale basi endelea na ratiba zako. Nikamwambia sawa. Nikachukua vitu fulani ambavyo alivyokuwa amenipa, viko kwenye kama kwenye kiboksi, sikufungua nikajua ni vitu gani. Nikaenda mpaka kule kwake. Bwana we. Singafika nikaanza kumuita huyo dada yake bwana. Ita, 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 ita. Nilikuwa sijui hata anakaa na nani. Kumbe hakuna mtu bwana. Kwa hiyo mimi nikaingia kama nilivyoambiwa, nikaingia kwenye mlango wa kwanza, nikapita sebule, nikaingia sasa kwenye ule mlango ambapo ndo chumbani kwake ili niviweke. Sasa nikaingia bwana we, ile naingia tu na yeye huyu hapa, mwalimu huyu hapa. Akafunga mlango pale pale akaniambia, ehe, haya, hebu sikiliza sasa. Umenisumbua siku nyingi sana. Leo nimekunasa, lazima leo lazima unipe leo. Jamani. Nikasema Mungu wangu. Akaniambia sasa ukipiga kelele hapa utajua mwenyewe. Utakoma wewe. Nishika pale na kuanza kunichezea mwili wangu. Akaanza kushika huku, kunifanya hivi, kufanya vile. Jamani, ile joka lake huko chini sinkaona limeanza kupanda bwana. Ile joka nikaanza kuona limeanza kunani pale. Sasa kama kawaida bwana, kama mtoto wa kike, mtu ambaye yuko kawaida. Sasa mimi pale nikaanza kujisikia kwamba bora nifanye, kwa sababu kwanza nilikuwa naogopa nikipiga kelele nikisema kwamba ninabakwa sijui nini aibu. Nikasema bora tu mimi nimgee pale tu. Wakati ananishika pale akanisukuma pale kwa staili tu ile ile ya kiwe mahaba, nikadondoka pale kwenye kitanda kwenye godoro pap, nikawa nimetazamia juu. Yeye pale ule mlango nikaona kile kitasa akaki ile komeo kwanza akalivuta, akaacha afu akarudia pale nilipo. Mimi nilijua kwamba alikuwa anafunga vizuri. Sikujua kama ndo alikuwa anafungua. Pale akawa amekuja amenilalia juu nikiwa na nguo zangu tu pale. Afu akaanza kunipiga nini? Akaanza kunipa romance pale. Nikiwa niko bado nina nguo zangu, lakini japokuwa sketi ilikuwa imepanda huku juu, nani yangu mapaja yangu yalikuwa yako wazi, lakini bado nilikuwa niko na kufuli langu na kila kitu. Sasa alivyoanza kunipiga lita mdomoni, of course mimi kama mtu mwenye hisia na mimi nikaa nimempa, nikawa nampa pale, tukawa tunapeana. Msikilizaji, tunaendelea kufanya vile pale pale, mlango ule ukasukuma pap. Ticha, shika hizi hapa bwana. Ngoja ni wa hivi, Mungu wangu. Aliyeingia pale alikuwa ni Patrick. Unajua nilichoka. Patrick ametukuta pale, mimi niko nimelaliwa juu. Japo kwa kweli niko na nguo zangu, lakini nimelaliwa juu na naona kabisa jinsi ambavyo tulivyokuwa tunapeana lita pale. Jamani, pale pale nikamsukuma yule mwalimu Magembe huku, toka huku. Patrick akabaki akawa ameniangalia. Patrick alikuwa ameambiwa na yeye alete sijui vitu gani, alikuwa ameshika kwenye kimfuko. Akasema vitu hivi hapa bwana teacher. Kumbe na yeye alikuwa ameagizwa makusudi tu. Mwalimu Magembe alikuwa amenuia ili aje tu aweze kuniharibia. Nilipomsukuma kule mimi nikakaa. Patrick akawa ananiangalia, akaanza kulia pale pale. Akaweka vitu pale, akaambia na mwalimu Magembe naye akasema, "Ah, dogo asante bwana, asante, nenda." I say Patrick alilia pale. Akaondoka zake, akarudi darasani. Mimi nikatoka pale nikamwambia mwalimu, nikawa natoka pale nikamwambia umenifanyia vitu gani? Umenifanyia vitu gani mwalimu? Yaani wewe, yani wewe mambo yako wewe. Yaani mimi na sasa nakwambia siwezi kukupa wewe hata siku moja. Bora nikampe hata mbwa huko lakini sio wewe. Siwezi kukupa. Akaniambia mwenyewe alikuwa sitaki tu, wewe nishakuona wewe mshamba mshamba sana, unatoka na mtu yeyote yule mpaka watu, yani mpaka watoto wadogo unatoka nao. Mimi nilikuwa nakutania tu, weka zako huko. Nishakukomoa sasa utakoma. Ha! I say, kumbe yote yale alikuwa ameyapanga kabisa ili anikomoe. Kaambia nitakushuka ukome na mimi sitaki kuwa na wewe. Siwezi kupata siku moja. Akaniambia toka zako hapa, kwenda zako huko. Mimi nawezaje kutoka na mtu ambaye anatoka mpaka na watoto wadogo hajielewi? Yaani ukiangaliwa hivi unaonekana mjanja, kumbe mshamba mjinga. Toka hapa tena, ukileta za kuleta nitakufukuzisha shule. Ah, asa nilichoka.
Basi mimi nikatoka zangu pale huyo moja kwa moja mpaka kwenye darasa la kina nani? Darasa la kina Patrick. Kufika pale namkuta Patrick yuko kwenye pembe kule alipokuwa anapenda kukaa na mavitabu yake machande sijui manini. Yani ana malambati mavitu kibao alikuwa. Nakumbuka dawati lake lilikuwa linafunguliwa hivi afu unaingiza vitu unafunga na kufuli. Drawer yake ni ya kufungua juu hivi afu unafunga. Alikuwa anaweka mavitu kule ndani panajaa, mengine anayaacha juu. Jamani, nikafika pale nikamkuta ameinama analia. Nikafika pale nikamwambia, wewe, sijafanya kitu chochote mimi na mwalimu Patrick. I say, alilia. Nikamwambia Patrick, nyamaza bana, mimi sijafanya kitu chochote na mwalimu Magembe. Alinyanyuka pale akafuta machozi akaniambia, Pinka, naomba usije ukanisababishia matatizo. Usije ukanisababishia matatizo kwenye maisha yangu. Kuanzia muda huu ninapoongea hapa, sihitaji mazoea yoyote na wewe. Sihutaniona kwa geto kwako hata siku moja. Nisije nikakuona nyumbani kwetu hata siku moja. Ukithubutu kufanya hivyo, utanifanya mimi nikaozee jela. Naomba ukae mbali na mimi kuanzia leo. Wenzenu, nawezaje sasa kukaa mbali na Patrick? How? Nakaje mbali na Patrick? Na vile ninampenda. Mimi na Patrick, I say nililia. Akaniambia, I say ondoka hapa kabla sijakula. Akanyanyua mkono ili anizabue. Nikasogea pembeni akaniambia, nenda kaendelee kufanya. Yaani umeenda umefanywa vitu ya hovyo, unasini na mwalimu afu kumbe kila siku unanidanganya hapa kwamba hauko naye. Kwenda zako kutoka hapa. Pale darasani bahati nzuri nilikuwa pekee, tulikuwa wenyewe. Sasa nikaona hapa nikiendelea kubishana naye, mwisho wa siku hapa ili jambo litaanza kusikika mpaka huko nje. Nikaondoka zangu pale. Mimi nikatoka nikaenda zangu nikawa nalia sana. Kweli jamani, mimi kweli Patrick kabisa nimpoteze Patrick. Nilimlaani yule mwalimu kama I said, nilimlaani. Nikaa nasema Mungu asaidie tu yule mwalimu atagongwe na gari afe geto. Sikumpenda tena. Alafu ndo vile naye ameniambia hana shida na mimi yoyote ile. Basi bwana, siku ile ikapita. Kwa hiyo mimi na Patrick tukawa ni kama tumetengana pale. Wiki kama 3 hivi mimi na Patrick mbali mbali. Hapo sasa tunaingia form ngapi? Tuko mwishoni kabisa pale ili tuweze kuingia form 6. Tukafanya mitihani vizuri pale, tukamaliza, tukafunga shule. Ili tukirudi tuko form 6. Tukakaa kama mwezi mmoja hivi, kaingia pale shuleni. Ile naingia tu shuleni tumerudi. Jamani, hali yangu naisikia sio nzuri, najisikia kuumwaumwa kichwa, najisikia nini. Kulikuwa na mwalimu ambaye alikuwa ni rafiki yangu sana. Alikuwa anaitwa Mwalimu Deila. Madam Deila alikuwa ni rafiki yangu. Akaniambia, vipi mbona sikuelewi? Nikamwambia bwana mimi naumwa. Najisikia kichwa kinaniuma. Akaniambia shida ni nini? Nikamwambia sielewi. Kweli? Kitu gani kingine kinauma? Nikamwambia nasikia kuumwa afu mwili unachoka choka. Akaniambia pole bwana. Angalia angalia ili si ikawa ni malaria kama au kama vipi uende ukapime. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikatoka zangu nikasema niende nje ya shule ili nikapime. Nilipoenda nje mahali ambapo kulikuwa na maabara moja hivi, alikuwepo mama fulani hivi, mtu mzima hivi, sio mdada dada kama sisi. Nilipofika tu pale akaniambia, vipi, umekuja kupima nini? Nikamwambia najisikia kichwa kinauma, nataka nipime malaria, ma UTI. Akanitazama akaniambia, haya sawa, lakini anyway ngoja nikupime kwanza. Nikatoa hela pale, tukapima, nikapima nani? Nikapima UTI, nikapima malaria, akaniambia vyote huna. Akaniambia lakini kuna kipimo kimoja nimekupima kingine kwa sababu nimekuona kabisa hali yako. Nikamwambia kipimo gani? Akaniambia kwani wewe hali yako unavyoijua ukoje huko tumboni? Nikamwambia sijui, umenikuta na typhoid au? Akaniambia hapana, sio typhoid, Akaniambia, kwani siku yako ya mwisho kuona siku zako ni lini? Pale sasa nikakumbuka kwamba mimi nina mwezi mzima sikuona, na ule mwezi wa pili bado tarehe zile zilikuwa zishaendaenda, alafu bado sijaona tarehe za mwezi wa pili sijaona. Nikasema labda imechelewa tu. Nikamwambia na kama mwezi uliopita sikuona. Akaniambia, bwana, nimekupima nimekukuta una ujauzito. Wewe wewe wewe. Unajua nilistuka, nilichoka, nikamwambia na nini? Akaniambia ujauzito, mbona mimi nilikuona tu wakati unakuja hapa nikakuona wewe ni mjamzito. Nikasema nisiongee mpaka nikufanyie vipimo. Kwani kuna shida gani? Ulikuwa hujapanga kupata ujauzito? Ah, mwenzenu unajua nilichoka. Nikamwambia haya basi hamna shida. Ah, hebu nisikilize binti yangu. Ulikuwa hujapanga? Nikamwambia mimi sijapanga kabisa kupata ujauzito mimi jamani, si nini. Akaniambia kwani wewe si mume wako yupo, mpenzi wako huyo ambaye mliokuwa mnatoka naye, au alikwambia kwamba hataki mpate watoto? Nikamwambia hapana. Ah, nesi mimi ngoja niondoke tu. Sikutaka usumbufu sana. Akaniambia haya sawa. Nikatoka zangu pale mimi huyo, nikarudi zangu mpaka shule. Nikasema hapa mimi siwezi kumwambia mwalimu Deila. Deila siwezi kumwambia shoga yangu huyu Deila mimi namjua mwenyewe. Nikasema huyu siwezi kumwambia. Nabaki kuwa mpole hivi hivi. Lakini sasa nitafanyaje? Ilibidi nimshirikishe shoga yangu mmoja hivi. Kwenye akili yangu hapo nasema hapa inabidi nimshirikishe shoga yangu. Huyo mmoja akasema hapana, lakini shoga yangu wa karibu hapa ni Vai. Nimwambie Vai, nikasema hapana. Nikasema ili ngoja nibaki nalo mwenyewe. Lakini nakumbuka pale shuleni wakati tuko pale na kule mtaani nilikuwa nasikia kuhusu habari za dada mmoja ambaye alikuwa anaitwa Isha. Yule dada Isha alikuwa ni mtaalamu sana wa mambo ya kutoa ujauzito. Nikasema hapa mimi ngoja nikamface. Nilipotoka zangu shule pale, nikaondoka, nikaenda mpaka kwa dada Isha. Nilipofika pale, mambo poa. Hebu niambie, ina miezi mingapi? Nikamwambia jamani, mbona umeuliza hivyo? Akaniambia kwani wewe kilichokuleta ni nini hapa? Nikamwambia basi bwana, ndo hizo, ndo hicho hicho. Akaniambia ina miezi mingapi? Nikamwambia labda mwezi mmoja hivi. Akaniambia mwezi mmoja? Ngoja kwanza nimuite mtu ambaye tunasaidizana naye hizi kazi, yule pale aone kama ni mwezi mmoja. Njoo ingia ndani. Nikaingia ndani mpaka kwenye chumba ambacho alichonionyesha. Kidogo akaniambia subiri hapo, kuna mama mtu mzima atakuja hapa akupime. Basi yule bi mkubwa akaja pale. Bi mkubwa akaja akanishikashika tumboni, akaingiza kidole chake mpaka kwenye sehemu yangu ya haja ndogo. Akashika tena tumboni kidogo akaniambia, wewe umesema una mwezi mmoja. Wewe ni mwezi mmoja huu ukiangalia. Hii si miezi miwili kabisa imekamilika hii, tena uko mwezi wa tatu sasa hivi. Nilichoka nikasema basi tu. Nikamwambia, akamuita Isha, Isha. Abe, Isha, yule dada Isha sasa akaja. Akaniambia bwana, mtu wako ana miezi karibu mitatu. Dada Isha akasema, mimi mwenyewe niliona alivyokuwa ananiambia mwezi mmoja, na mimi nilishangaa kwa sababu nimeona kabisa hapa kwamba nikimwangalia sio mwezi mmoja. Ndio maana nikaona hapa, hebu ngoja na wewe uone. Ana miezi miwili na wiki kadhaa. Miezi miwili na wiki kadhaa. Anyway, lakini hakuna shida. Haya, umejipangaje? Wananiuliza hapo kuhusu pesa. Nikamwambia bana, mimi hapa na shilingi 10,000. Akasema 10,000? Hapana, hilo tukio ni kubwa. Wewe fanya uandae 30,000. Nikamwambia jamani, mimi 30,000 sitapata jamani. Akaniambia kwani wewe lakini ni nani? Wewe ni mwanafunzi? Nikamwambia ndio, mimi ni mwanafunzi. Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Leisha. Leisha?
Unasoma shule gani? Nikamwambia nasoma Zimbena Sekondari. Zimbena? Nikamwambia pale. Nilikuwa nadanganya pale msikilizaji, nilikuwa nadanganya tu. Nilikuwa sisomi huko, si unajua. Lakini nilikuwa nadanganya kwa sababu sikutaka wanifahamu vizuri. Akasema okay, sawa, lakini kitu tunachoweza kukusaidia ni kwamba uandae 20,000 sasa hivi, alafu hiyo 10,000 utamalizia, ili hiyo huduma ianze, isije kaanza kuleta shida. Bwana wewe. Nikasema Mungu wangu, haya sasa si makubwa ya Mungu wangu, sasa inanitokea nini hapa? Kweli niende kutafuta hela nyingine? Nikasema lakini sio shida. Nikamwambia sawa. Kweli hiyo hela nilikuwa nayo, mbona hiyo hela sikuwa sio shida, nilikuwa nimetaja tu vile kwa sababu nilisikia kwamba yule dada anatoa mimba kwa bei poa, ila nilivyoona wamekuwa wawili nikajua ndo maana tu hiyo hela imeongezeka. Nikasema sio shida, ingekuwa dada Aisha mwenyewe anatoaga mpaka kwa shilingi 5,000. Sawa sawa. Basi wakaniambia sasa hivi wewe nenda, alafu kesho uje na hiyo hela, alafu uje ukiwa umejiandaa vizuri, usisahau kubeba pedi, usisahau kunywa maji ya kutosha. Anyway, maji hata usipokunywa utakunywa, lakini ubeba pedi. Siku mimi sikutaka kwenda shule kesho yake. Nikarudi zangu nyumbani, nikatulia. Kesho hapo ni wapi? Kwa dada Aisha. Kwa dada Aisha nikatoe mimba. Nikajiandaa vizuri, nikasema hapa sasa nikatoe mimba kwa sababu Patrick ambaye yeye amenipa ujauzito, nitamwambiaje? Alafu nikimwambia ikifahamika itakuwaje? Si atafukuzwa shule? Patrick mimi nampenda, sitaki afukuzwe shule. Ehe, mimi nikifahamika itakuwaje? Nikifahamika kwamba nina ujauzito? Akasema hapa dawa ni moja, nikabaki pale. Vai siku ile akaniambia, vipi mbona hujiandai asubuhi twende shule? Nikamwambia leo bana najisikia kuumwa siwezi kwenda. Kweli? Siwezi kwenda mimi. Akaniambia basi sawa, jisikilizie hapa na Mungu akipenda basi kesho hiyo hapo utaangalia namna mambo ambavyo yatakavyokuwa ili twende. Sawa sawa. Si ndo kampani yangu tunakaa nayo bwana. Mimi nilikuwa sijamwambia Vai kwamba naenda kufanya tukio hilo. Mimi alivyoondoka nikajiandaa zangu, nikawa nimebeba pedi zangu, kanywa maji ya kutosha huyo, nikaenda mpaka kule kwa dada Aisha. Kufika pale nikasikia akisema, ah, huyu hapa bwana amekuja. Nikajua amechelewa, nikajua kumbe ameacha, kumbe ameamua kuja. Dada Aisha ndo alikuwa anaongea akiwa anaongeleshana na nani? Na yule bibi mtu mzima. Akaniambia haya, ingia. Nimebeba kimkoba changu hapo, changu nikabadili nguo zangu vizuri. Yule bibi mtu mzima akaa anasema au anaongea, anamwambia dada Aisha, wewe leo nakuachia kazi ya tukio la ndani, mimi nafanya tukio la nje. Sikuelewa walichokuwa wanamaanisha mpaka pale walipoanza kufanya. Akasema sawa, hamna shida, si umeshakuwa mtaalamu na wewe vizuri? Akasema bibi, sasa ndo mara yangu ya kwanza jamani. Akasema basi mimi nafanya tukio la nje. Yule bibi akaenda akawa ameleta dawa fulani ilikuwa kwenye kiunga hivi, kikopo fulani hivi unakifungua hivi kama vikopo vile vya kuwekea Panado vile. Vikopo vya Panado vile. Unaona eh? Basi akaja nacho pale, lakini kilikuwa kidogo dogo, sio kikubwa sana kama ile ya Panado. Akaja akiwa amebeba maji ya moto kwenye chupa, nilijua ni chai, akamimina akaweka kwenye kikombe, alafu akachukua kijiko kile cha chai akachota dawa kwenye ile kopo, akaweka ile dawa. Alipoiweka pale nikaona imebadilika rangi, imekuwa kama nyekundu hivi. Unajua nyekundu kama kuna mti fulani ningekwambia, lakini inawezekana wewe usiufahamu. Lakini okay, maua damu unayajua. Ya, yale maua damu ukiyachemsha jinsi ambavyo yanavyokuwa. Ile rangi ya maua damu sasa ukichemsha majani yake au maua yake yale maua damu, ile dawa ilivyowekwa pale ule unga, nikaona pakabadilika ikawa nyekundu. Yale maji yote yakawa mekundu. Akaniambia kunywa. Nikanywa pale ikiwa ya moto moto. Akaniambia kunywa hivi ikiwa hayajapoa sana, kunywa. Nikanywa pale, nikamaliza pale.
Akaniambia ehe, sasa nguo zako zote hizo ziweke pembeni. Nikaweka nguo zangu zote pembeni. Akaniambia ehe, haya, lala hapa kwenye kitanda. Kwa hiyo nikalala kwenye kitanda nikiwa nimeangalia juu. Akaniweka, ambia weka mguu hivi. Weka mguu wangu upande. Akachukua ile dawa, akaniambia sogea kwa huku. Akaweka, akaniambia nyanyuka kwanza. Akaweka kama kiturubai hivi, alafu na kisponji juu, kigodoro hivi, akaniambia lala hapa. Kwa hiyo mimi nikawa kama nimekikalia hivi, alafu vile viko kwa chini. Akakoroga ile dawa nyingine, akanimiminia kwenye sehemu zangu za haja ndogo. Akanyunyiza pale vizuri. Akachukua kakitu kama kakitambaa hivi. Akachukua kakitambaa hivi, akawa anachovya ile dawa, anaipaka kwa ndani kwenye maeneo yangu yale ya haja ndogo. Anaingiza mpaka vizuri mpaka ndani, anaingiza, anachovya ile dawa, anaingiza, anaingiza, yani kama mtu anasafisha kidonda vile. Akamaliza pale, akaniambia acha hivyo hivyo. Akatoa vile vinani, vile vitu vyake alivyokuwa ameweka kama vitubai hivi, sponge sponge chini, akaondoa. Akaniambia tulia hivyo hivyo, Dada Aisha atakuja kumalizana na wewe. Sawa sawa. Dada Aisha akaja naye akawa amebeba kitambaa fulani hivi kama kanga hivi aliyoikunja mara 4 hivi, nzito nzito, akaweka chini yake, akaniambia haya, tanua miguu yako vizuri. Nikatanua. Alikuwa amebeba vijiti fulani hivi viwili, akaviingiza kule ndani kwangu kwenye sehemu yangu ya haja ndogo, akaanza kuchokonoa chokonoa kule, akachokonoa chokonoa kule, akatekenya tekenya kule ndani. Nikamwambia uwi naumia, akaniambia tulia, kuumia hiyo lazima. Hili tukio sio tukio rahisi hata kidogo. Akachokonoa chokonoa pale, akaniambia ngoja kidogo, bado bado bado. Nikamwambia dada bwana naumia. Akaniambia subiri, ndo mambo hayo sasa. Akachomeka pale, ui, nikasikia kama kitu kinakatika huko jamani. Alafu akaniambia hapa tayari. Sasa nikaanza kuangalia, nikaona kama kuna damu zinatoka hivi. Akaniambia vaa pedi zako zile, si ulikuja nazo? Nikamwambia ndio. Akaniambia zichukue, vaa vizuri, vaa nguo zako uende, mambo yatabadilika, na hakikisha unakaa sehemu salama, kama ni nyumbani, haya mambo yote yatatoka, yataisha. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikavaa zangu vizuri pale, nikatoka pale na chechemea chechemea zangu pale. Kafika pale nje, akaniambia yule bibi nikamkuta kwenye sebule pale, akaniambia wewe kuwa tu makini kwanza, ili tuiharakishe uwe salama, hebu njoo kwanza. Akanirudisha pale ndani, akankorogea ile dawa tena, akaniambia kunywa. Nikanywa tena kikombe kimoja cha chai ya ile dawa nyekundu, ile dawa ya unga naiweka kwenye maji. Mimi nikatoka huyo, nikaondoka zangu. Akaniambia haya. Mimi nikarudi zangu nyumbani, nikawa nimewacha ile 20,000 pale. Nadaiwa shilingi 10,000 hapo, jambo likikamilika. Nikawa nimetulia zangu nyumbani nasubiri we mambo yakae wapi. Vidamu vilitoka kidogo tu, lakini sisikii chochote kile. Tumbo linauma lakini sioni. Unajua mimi najua kabisa kwamba mimba ikitoka inatoka, yani yanatoka yale madamdamu makubwa mabilobilo yale mazito mazito yale yanatoka. Mimi kwangu wala haikuwa hivyo. Sasa kuona ile imefika ile mpaka kesho, kwa hali ya kuumwa tumbo sana, nikasema Mungu wangu. Nikakaa siku mbili sikuenda siku ile, na kesho yake sikuenda pia shule, nikisubiri huenda ingetokea. Mwisho wa siku nikasema hapa kesho kutwa ikabidi niseme mimi ngoja niende tu shule, hamna kitu chochote kilichotokea. Nikasema Mungu wangu. Nikaenda zangu shuleni, nikakaa pale kama siku mbili hivi, niko nimenyong'onyea. Madam Deila akaniita, akaniambia hebu njoo. Njoo. Akaniita, akanisogeza pale kwenye shule yetu. Kulikuwa kuna fence, upande mmoja ya fence ilikuwa iko karibu sana na madarasa ya form 5 na form 6. Akaniita kwa nyuma kule. Huku kwa nyuma kulikuwa na fence ile ya shule, geti, kulikuwa na geti dogo, alafu na upande wa nje huku kulikuwa na nyumba zingine za watu, alafu kuna mashamba mashamba hivi. Akaniita kwa kule, akaniambia hebu njoo. Tukaa tuko kwa kule nyuma sasa, njia ambayo ilikuwa unaelekea dukani. Akaniambia hebu nisikilize. Hebu niambie sasa mdogo wangu. Mimi hapa nataka tuongee kwa wema tu, sio kwa ubaya. Nikamwambia ehe. Akaniambia hebu niambie wewe hali yako ikoje? Nikamwambia mimi niko salama tu.
Hauumwi kitu chochote kile, hauna hali yoyote? Nikamwambia hapana, mimi niko salama tu Madam Deila. Wewe twende tu, nimekwambia tuishi tu kama mtu na mdogo wake. Wala hata hizo sui madamu sui nini, unaweza ukaniita tu dada. Kwa sasa hivi hapa nataka tuongee kama mtu na mdogo wake. Nikamwambia sawa. Umeniambia hamna kitu chochote? Nikamwambia ndio. Akaniambia sawa. Hebu niambie, wewe na Patrick mkoje? Alivyoongea hivyo nilisikia kitu kinakata hapa kifuani shwa. Nikasema Patrick tena? Nikamwambia hamna kitu chochote, yule ni mwanafunzi tu huwa tunasoma naye. Akaniambia kweli? Nikamwambia ni kwamba mnasoma tu hamna kitu chochote. Nikamwambia hamna kitu chochote, ni mwanafunzi tu. Akaniambia sawa. Na mwalimu Magembe? Jamani, alivyoongea vile nikasema Mungu wangu, nikamwambia mwalimu Magembe kusema kweli alikuwa ananitaka toka niko form 5, lakini mimi nilimkatalia katu katu, sijawahi kudate naye. Akaniambia mimi mbona sijasema masuala ya kudate, mbona umewahi huko? Hebu niambie vizuri, wewe na mwalimu Magembe mkoje? Nikamwambia mimi mwalimu Magembe ndo hivyo tu madam. Tuongee tu kama mtu na dada, mbona unalazimisha sana madamu, mwalimu, si nini? Tuongee tu kwa wema, kwa sababu pengine kuna jambo ambalo haulifahamu. Ninataka tusaidiane mdogo wangu. Nikamwambia kwa kweli mwalimu Magembe sina kitu chochote na yeye, japokuwa alinitaka nilikataa. Akaniambia una uhakika na vitu unavyoongea? Nikamwambia wallahi sijawahi kulala mimi na mwalimu Magembe na sina time na yeye. Akaniambia okay, sawa bwana, lakini nilikuwa natamani kama ungeniambia ukweli ili nijue na kusaidiaje. Nikamwambia hamna mwalimu. Haya bana, kama ndo hivyo rudi kaendelee na shughuli zako. Nikamwambia sawa. Nikajua tu pale sasa kuna kitu ambacho kitakuwa kimefunuka hivi, kimefahamika hivi, kitu ambacho sikutaka kifahamike. Akasema mwalimu Aida, Deila ana kitu gani? Sasa unajua kutokana na jinsi ambavyo mimi na mwalimu Deila tulivyokuwa tunapendana, tunaheshimiana, kiukweli niliondoka pale, lakini mawazo yangu yote yalikuwa yananiwazisha sana. Kuna kitu gani mpaka mwalimu amesema hivi? Mwalimu Deila kuna nini mpaka ameongea maneno kama haya? There is something she's knowing. Kuna kitu ambacho anakijua. Lazima sio bure. Nikasema lakini hakuna matata, ngoja kwanza. Nikatulia zangu pale siku tatu nne. Wiki iliyofuata siku ya Jumatano nakumbuka kidogo tu pale nilishangaa tukiwa tuko darasani, walimu wakaja pale wakasema wanawake wote pita mbele. Basi wanawake darasa letu tukapita, njooni huku. Jamani, si tukafikishwa sehemu fulani bwana hivi kwenye mahali ambapo tulipokuwa tunalia chakula, kwenye bwalo lile la chakula, mahali ambapo watu walipokuwa wanalia chakula. Tukawekwa pale, tukaambiwa msitoke hapa hapa, mtulie hapa hapa. Tukachukuliwa pale, wakawa wanatolewa watu mafungu mafungu pale, wanatolewa watu mafungu mafungu, watano wanaenda, watano wanaenda. Ilipofika zamu yangu nikashangaa kuna sehemu ambapo ilikuwa ni maabara ya zamani ilikuwa haitumiki. Pale nikashangaa ndipo ambapo kumewekwa mapazia, nimetolewa mimi na wenzangu wanne, tumeingizwa pale. Kufika nashangaa tunakuta daktari mmoja wa kiume, daktari mmoja wa kike na mtu mwingine ambaye alikuwa ni mhudumu pia ni nesi pale. Wako watu watatu, wako na vipimo vyao pale. Mungu wangu, nikasema ehe. Pale ndani kuangalia namkuta mwalimu Deila na yeye yupo pale, yuko na mwalimu Neila, mwalimu Deila, Neila na mwalimu nani, alikuwa mwalimu mwingine wa kike pale, nimesahau. Wako pale. Mwalimu Deila ni kama hanifahamu vile, anatazama tu na miwani yake ambayo alikuwa anaishusha kwa chini hivi, ila amenuna. Amenuna, amenuna kweli. Mungu wangu, nikajua hapa tayari jamani tunapimwa ujauzito. Sasa hapa nafanyaje? Unajua muda wote ule nilikuwa sijajua, nilikuwa najiuliza kuna vitu labda, nikasema labda wanataka wakapekue simu. Nikasema labda wanataka wakapekue simu, kumbe ujauzito tunapimwa bwana. Nilitamani nibadilike pale niwe upepo. Kwa sababu mimi sinajua ipo. Sina shaka najua imo. Nilitamani nipae.
Niyeyuke hata hewani tu nisiwepo pale. Lakini ilikuwa haiwezekani. Tukapimwa pale. Baadaye nilipopimwa pale, kwa sababu wale wa madam waliokuwepo pale ndo walituongoza kwenda kuchukua kukojoa mkojo na kuleta pale kwenye vipimo, tukapimwa pale. Akasema yule daktari wa kike aliyekuwepo pale akasema, ehe, vipi wewe? Wewe una siku ngapi hujaona siku zako? Nikamwambia mwezi mmoja tu. Akaniambia mwezi mmoja? Haya bwana, jina? Nikamtajia pale, nikamwambia mimi naitwa, nikamwambia kwamba mimi naitwa PINKA Richard. Akaniambia okay. Akaandika jina langu pale vizuri. Akaniambia haya, ondoka. Tukatolewa pale tukarudishwa sehemu nyingine. Bana, huduma zile zikafanyika zikaisha bwana. Baadaye walimu wakaambiwa kwamba mimi nina nini? Nina ujauzito. Mwalimu Deila akawa anaongea na wenzake akasema huyu ni ujinga wake. Nilitaka nimsaidie mwanzoni lakini akajikuta anadanganya. Sitaki hata kujifanya kwamba tunafahamiana wala nini. Mwache yamkute yaliyomkuta. Yule mwalimu ambaye aliyekuwa anaongea na mwalimu Deila akamwambia hapana, lakini sasa inabidi ifahamike kwamba ni nani kampa. Basi wakaniita pale, wakawa madamu wawili, madamu huyo mwingine mmoja na mwalimu Deila. Wakaniambia, hebu sema ujauzito aliyekupa ni nani? Kama ni Patrick useme ili muweze kufukuzwa shule wote. Kama ni Magembe useme na yeye aende akakomae huko jela, na yeye akajua maisha ugumu wa kuishi, ajue kwamba anapaswa heshimu taaluma yake ya ualimu. Sema, wasema kwamba ni nani? Nikasema Mungu wangu, kwenye upande wa kumtaja Patrick ili eti afukuzwe shule, hilo aisee bora waniue. Patrick bado nampenda japokuwa ananichunia, hataki mazoea na mimi, lakini lilipokuja swala la kwamba eti mimi niweze kutaja ukweli ili aweze kufukuzwa shule, nikasema hilo sitofanya. Nikakumbuka jinsi ambavyo mimi ndo nilikuwa namtega Patrick, nikasema Nikakumbuka jinsi ambavyo pia alivyokuwa ananiambia kuhusu matatizo yaliyomkuta akiwa form 4. Nikasema hapana, siwezi kumtaja. Pale simu ikapigwa nyumbani, akaambiwa baba yangu kwamba mimi nina ujauzito, kwa hiyo nimefukuzwa shule. Headmaster ndo alikuwa amempigia simu. Baba akasema unasemaje? Akasema ya, ni binti yako amepata ujauzito, kwa hiyo anafukuzwa shule. Baba akasema hapana, mnamfukuza lakini naomba habari ya kuniambia nije kumpokea sitaki. Nahitaji hayo maelezo mengine ni yakute polisi. Mbaneni vizuri, mwekeni kwenye polisi, nimkute kituo cha polisi, ataje watu waliompa mimba wote ni wakute kituo cha polisi na kuja huko. Mzee Richard hapo amekasirika, anasema kwamba lazima atukute tuko ndani. Tukapelekwa kituoni bwana, kwenye kituo cha polisi. Tulikutwa wasichana 8 tukiwa na ujauzito, wakiwepo wengine wa olevo. Nikaanza kulazimishwa pale kwamba nimtaje aliyenipa mimba. Nikamwambia huyu mkaka mimi nilikuwa simjui. Aliyenipa mimba ni mtu wa wapi, mlikutana wapi? Nikamwambia tulikutana siku nikiwa natoka shuleni, alikuwa yuko kwenye taxi akaisimamisha. Wakati natoka shuleni narudi zangu nyumbani usiku, nilikuwa niko mwenyewe, akanipakiza kwenye taxi. Baada ya hapo ndo tukafanya mimi na yeye. Baada ya pale mimi sikumjua na sikujua kama nitapata ujauzito. Wakaniambia wewe mpumbavu kweli. Yaani mtu tumekutana hivi anakutongoza anakupakiza kwenye gari tayari mnafanya. Nikamwambia ndo hivyo sasa. Kwa hiyo mimi yote yale nilikuwa nafanya ili kumtorosha nani asiwepo, asije akakamatwa yeye Patrick. Akasema hapa sasa hivi. Wakanigombeza gombeza pale. Lakini sasa ikawa ndo anasubiriwa baba yangu aje pale ili iweze kujulikana kwamba ni nini kitaendelea. Haya bwana, ni nini kitaendelea hapo? Naomba tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye. Usiache kusubscribe, usiache kushare, Usiache kulike, usiache kucomment chini ya video hii. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye.